Zinda, leo ni hamu ya sungura kweli.
Huwezi kumkamata kama huna mazoezi.
Nimejiandaa kwa mbio hatari.
Huwezi kuwa mwindaji mzuri ikiwa vifugwavyo huwezi kuvikamata.
Mbona kama msemo wako na maana fulani, Mama Mayanda?
Zinda, mama ni mtu wa kale. Huwezi kufafanua maneno yake kwa akili zako za kupikwa.
Haya, nyinyi watu wa sasa, nataka jioni ya leo nipate pua ya sungura.
Mama, hilo limekwisha kweli.
Zinda, huonapo upepo wa mvua huna budi kujiandaa na vuli.
Tuondoke, hatuiwezi misemo ya mama. Mama kweli mamangu. Sidhani kama tuendapo tutapata mawindo mazuri leo. Huu ni mkosi. Najuta kwa nini tumepita njia hii. Hivi ulishaiona wapi mtu kwenda kisimani na akarudi bila maji? Ina maana kisima kitakuwa kimehama au?
Jitahidi majuto yako yawe na maamuzi mazuri, na pia yote ni majibu. Usikiapo upepo wa mvua, jiandae na vuli. Mungu aibariki shabaha ya mkono wako uliogusa mwili wangu.
Amen.
Bibi, tupumzike basi, mimi nimechoka ujue. Alafu nasikia miguu yangu imevimba.
Zindera, unahisije wewe miguu kuvimba wakati mimi ninayeona sijakwambia eh?
Ah. Bibi, hii miguu ni yangu, mimi naweza kuishi chochote bana. Ah.
Twende bwana, twende.
Bibi! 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 Bibi, kwa nini umeamua kunitelekeza peke yangu msituni wakati ulisema tutakuwa pamoja na uliniambia kuwa wewe ndo fimbo yangu, wewe ndo macho yangu, wewe ndo kila kitu kwangu bibi. Sasa mbona umeniacha peke yangu? Nitafanya nini mimi huko porini bibi? Nitaenda wapi mimi? Bibi, bibi, kwa nini umeniacha peke yangu? Bibi, ina maana ndo umeamua kuondoka na utarudi tena? Bibi, kwa nini umeniacha peke yangu mimi?
Hakika leo imekuwa siku ya bahati sana kuingia tu msituni na kukutana na ile tumaini lako. Naamini sasa kiu chako kitakwenda kuisha.
Hujanitimizia. Tumeshirikiana. Acha kuwa mbinafsi bana.
Mimi nilikwambia bila mbio huwezi kumkamata huyu sungura, na pia hata shabaha yako haiko vizuri.
Yote kwa yote, tutafute sehemu kwa ajili ya kumchoma huyu sungura.
Na kilichobaki ni kumchoma na kula nyama, lakini usisahau pua ya sungura kumpelekea.
Ndio, ndio. Ah, mama lazima nimpelekee pua ya sungura. ZINDA, huyu sungura ni mtamu sana.
Cha kushukuru tumeingia tu msituni na kumpata sungura na nyama yake. Ukubali ukatae, mimi ni mti. Asili yangu kubwa ni kutoa kivuli ambacho ndio hicho sasa hivi nakifurahia hapo.
Habari zenu? Habari. Nimesikia mkizungumza na ndio maana nimekuja kwa kufuata sauti zenu. Bila shaka mnanisikia, lakini tu mnanifanyia makusudi kwa kutokunijibu. Mimi ni kipofu, sioni chochote. Hata mkinikalia kimya, mimi siwaoni. Na kama amesha kukutana na mtu ambaye anahitaji msaada, basi ni mimi. Naombeni mnisaidie. Mimi sio mtu mbaya. Naomba msinizuru tafadhali, muogopeni Mungu. Nahitaji msaada wenu. Sawa. Naona mmekaa kimya, hamtaki kuongea chochote. Naomba niondoke.
Ah, ZINDA. Kwa nini kama hapa? Humjui wala umfahamu mtu huyu. Mbona unapenda kujiletea matatizo yasiyokuwa lazima?
Ni sawa, wacha yanipate hayo matatizo.
Tafadhali. Naomba msigombane kwa ajili ya kiumbe msichokifahamu. Bila shaka ninyi ni watu wa muda mrefu sana ambao huwa mnafanya maamuzi kwa pamoja. Hivyo basi, fanyeni maamuzi kwa pamoja kama ambavyo mlipokuwa mkifanya kwa pamoja siku zote.
Unaweza kukaa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Zindela.
Umetokea wapi na nini kimekusibu?
Mbona unalia? Pasina kuwa na majibu yoyote yale.
Nimepoteana na bibi yangu huku msituni. Naomba mnisaidie kwenda kumtafuta.
Ulikuwa na bibi yako na imekuwaje mpaka akatokea kupotea?
ZINDA, wewe ni chizi mapenzi. Nadhani kilichokuwa kimetuleta hapa tumeshakimaliza. Wacha nifuate vitu vya msingi.
Mayanda, huoni kama mwanamke anahitaji msaada? Napaswa tumsaidie. Twende kumtafuta bibi yake.
Mimi narudi nyumbani.
Msigombane kwa ajili yangu, wala msigombane kwa ajili ya kiumbe msichokifahamu na mmekutana nacho polini tu. Bila shaka nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana ambao mmelindana kwenye mvua na kwenye jua. Mi naomba niwaache na niondoke.
Hapana. Mimi nipo tayari kwenda kukusaidia kumtafuta bibi yako, ila huyu achana naye. Wewe mwache aondoke, wala si rafiki yangu kama unavyodhania.
Pote ya pote. Nimesema naondoka.
Sidhani katika maneno yangu kama nimezungumza ubaki.
Nilikwambia wewe bila mimi huwezi.
Chagua moja, kunisaidia au uende ukafie mbele huko.
Zinda, mimi naona bora tuondoke. Huyu mtu ameshakufa. Na huu mwili tuuache tu polini uwe chakula cha fisi.
Hivi wewe, kwa nini umeamua kunifuata? Kama ulikuwa unajua huwezi kufumba kinywa chako kilichokuwa kichafu.
Sidhani kama nimeshindwa kufunga kinywa changu. Ninachokizungumza kina uhalisia. Macho kafumba, mdomo na masikio pia.
Hapana, aliniambia kwamba yeye ndo macho yangu, yeye ndo gongo langu, hawezi kuniacha na siwezi kukiamini hicho ninachokisikia kwenye masikio yangu.
Kama wanyamapori wameweza kumwacha usiku kucha msituni na fisi wenye njaa kali, basi amini wazi bibi yako atakuwa sawa. Usijali, bibi yako atakuwa sawa.
Zinda, hichi ninachokiongea si njozi, ni macho yangu. Bibi bado mzima. Tunafanya nini?
Sidhani kama kuna muda kuendelea kupoteza. Naomba tumwaishe kijijini akapate huduma.